Wacha tusikilize wakazi wa kaunti ya Nakuru wanasema namna gani. Mike Kialo, kama unanipata kwa njia iliyo safi zaidi, hebu tueleze wakazi wanasema nini?
Ukiwa studioni, naona mjadala umepamba moto, mjadala umechacha, na huku nyanjani pia basi ninao wakazi wa jiji hili ambalo watakuwa wananielezea maoni yao ni gani kuhusiana na tathmini nzima ya jiji hili la kaunti ya Nakuru. Ninao wachanganuzi ambao pengine watakuwa wananielezea swala zima la maendeleo na ugatuzi katika kaunti hii, waweze kuniambia tathmini yao na maoni yao ni gani kuhusiana na uongozi katika kaunti hii. Nikianza na wewe, kama unaweza sogea kidogo, pengine mpaka sasa tathmini ya kaunti ya Nakuru unaionaje? Uongozi wa kaunti hii, mwelekeo wa kaunti hii unaelekea wapi?
Ukitaka kufahamu jinsi tunavyofanya kama kaunti, mimi nikiwa Kimani wa Kimani, nikiwa mmoja wa wawakilishi wa walemavu katika kaunti yetu ya Nakuru, tazama jinsi ambavyo Wavyele walivyosema mti wenye matunda haukosi kurushwa mawe na wapita njia. Na kaunti yetu ya Nakuru ilipata kutupiwa mawe na yule ambaye alikuwa makamu wa rais hapo awali, Bwana Rigathi Gachagua, alipoanza kumrushia mawe yule ambaye ni first gentleman wetu wa hapa Nakuru, kiasi kwamba aliona kijicho kwa sababu ya mengi mazuri ambayo anayafanya akimsupport yule ambaye ni bibi yake ambaye ni gavana wetu wa hapa Nakuru. Tangu tuanze mambo ya ugatuzi, na nashukuru mno wale ambao walituletea mambo ya ugatuzi kwa sababu mwongozo wa maendeleo ya kaunti huanza pale mwanzo wa mwaka ambapo Wakenya huitwa katika sehemu na katika mikutano ya midahalo ambayo huwa inajulikana kama public participation, ambapo wanapendekeza ni yepi ambao wangependa kuandamana ama kuungana pamoja na viongozi wao ili waweze kutekeleza katika sehemu hiyo ama mwaka huo wa uongozi wa serikali. Na hapa kwetu katika Nakuru, chini ya uongozi wake Bi Susan Kihika, tumeweza kuona mambo kadha wa kadha ambayo ameweza kuyatimiza kutokana na ile doto ama ile manifesto aliyokuwa nayo akisambaza kila kona ya Nakuru alipokuwa akizitafuta zile kura zake za kuwa gavana. Mfano, aliweza kuwaeleza wakazi wa sehemu tofauti tofauti ya kwamba mambo ya usambazaji wa maji, mambo ya wakina mama kuyabeba maji kwa safari ndefu, kuyatafuta maji safari ndefu, na kisha maji yenyewe yawe na matumizi, yawe yana umaarufu wa kutosha kutumiwa pale nyumbani. Hilo ni jambo ambalo ametia fora, ameweza kulifanya. Amechimba vijisima karibu katika sehemu wakilishi bunge, ameweka yale maji, amewekwa pump, yamewekwa nguvu na nyaya za stima za kuhakikisha kwamba yale maji hayabaki kwenye kidibwi, yanarushwa nje na kisha yanasambazwa kwa zile paipu kufikia mwananchi mahala ambapo.
Kuhusiana na suala la maji tu ambalo umelizungumzia katika kaunti hii, juzi wananchi wamelalamika kuwa ada za maji zimeweza kupanda katika kaunti ya Nakuru. Umeweza kusema kuwa gavana amekuwa akihusisha umma kwa maana ya public participation. Lakini wakazi wanasema hawakuhusishwa ada hizi za maji zikiweza kupandishwa katika kaunti hii. Pengine unazungumziaje hilo?
Nadhani jambo hilo la public participation linafaa lisambazwe katika kila shina, na wale ambao ni wale wakurugenzi wa hali hiyo ya kulipisha mambo ya maji, hao ni akina Nawasco na kadhalika, wanafaa wafikishiwe ujumbe ule. Na lakini nafahamu ya kwamba gavana ametia mkazo mambo ya kuweka zile solar panels kuhakikisha kwamba ile kawi ambayo imekuwa ikitumiwa katika usambazaji wa maji imebadilishwa kutoka kwa stima hadi kuelekea kwa solar panels ambayo imepunguza kwa ukubwa ile gharama ya usambazaji maji.
Naam, asante sana. Nikimhusisha mwingine ukianza na jina lako, pengine kwa maoni yako tathmini ya kaunti ya Nakuru unaionaje? Uongozi wa kaunti ya Nakuru, nadhani wananchi wa kaunti hii wanafaidika na ugatuzi?
Kwa majina naitwa Johnson Kireru Mwangi, kiongozi katika eneo hili la Nakuru, na ningetaka kudokeza mambo kadhaa, hata nikianzia na hiyo moja ya maji ambayo imetokezea hapo awali. Ada ya maji imekuwa juu, mimi nikiwa mwathiriwa nimepewa bill hata imepita 50%. Kwa hivyo hiyo mimi naweza kemea na naweza sema isimamishwe. Kwa hivyo ningeomba kitu kama kile kifanyika, wananchi wahusishwe katika public participation na wasikizane kabla haijakuwa implemented, wakae chini na waweze kuongea. Ya pili, ningetaka kuongea mambo ya afya. Saa hii kuna malalamishi mingi kuhusu SHA na SHI, na tunajua county ndio imepewa jukumu ya afya.
Kwa sababu tuko na mahospitali General Hospital, tuko na sub counties na sub county hospitals ziliachiwa kwamba zijitawale, na kama zinataka kusaidika na hii mambo ya SHA ingekuwa imeweka madawa katika zile hospitali, lakini ukitembea katika zile hospitali unasikia lalama mingi sana. Ya tatu ningetaka kuhusisha kuongea mambo ya budget. Budget yetu katika Nakuru County huwa imewekwa bilioni 7 katika maendeleo, lakini kwa public participation ambazo zinafanyika katika ward, unaona ward moja imepewa kama 26 million. Kwa hivyo it is amounting to 1.65 billion, kuonyesha ya kwamba hii ingine allowed 5 billion haifanyiwi public participation, ili hali serikali za mashinani ama ugatuzi county government zilikuwa zipeleke uongozi katika mashinani. Kwa hivyo hii balance ingine imebaki ya 5 billion inafaa kuenda kwa mashinani ili tuweze kusuluhisha hizi lalama ambazo zimetolewa na vijana wetu kwa kuleta ajira. Kwa hivyo hata county assembly kuna mahali inatuangusha kidogo viongozi wetu, sababu ndio tumeweka kama watchdogs. Kitu kikifanyika watoe ishara kwa mwananchi aweze kupata kulalamika. Kwa hivyo tungeomba hata wao tuhusishe kila mtu, sababu hii kaunti ni ya kila mtu. Ile mambo ingine tumeona hapa juzi ya siasa, tungeomba kila mtu, kila mwananchi apewe nafasi yake, na viongozi ambao wako mamlakani wakitekeleza majukumu yao hautasikia hizo lalama. Kwa
Leo waziri wa afya, umezungumzia suala la SHA. Leo waziri wa afya Aden Duale atakuwa katika kaunti hii kuhusiana ama kulainisha masuala mazima ya SHA. Unadhani hili litafua dafu na suala la matibabu na afya liweze kusuluhishwa katika kaunti hii?
Katika lalama kubwa ya SHA imekuwa zile hospitali ambazo zinapeana hii huduma. Saa zingine hupatiana huduma na hawapewi pesa taslimu, wanaachwa waende kudai kwa SHA. Kama angehakikisha ya kwamba hizi hospitali ambazo zinapeana hii huduma ya afya ikipeana huduma kila mwezi ama wakati ambao watakaweka kila mwezi, hizo hospitali zikuwe zinalipwa ili nao waweze kununua dawa wajiwekee, ndio wananchi wetu waweze kusaidika, sababu kuna baadhi ya watu wengi ambao wanapiga harambee sababu ya bills. Na kulingana na rais venye alisema primary health care isha SHIF imegawanyishwa mara tatu. Kuna PSC ambayo ni public health care ambao unafaa kwenda katika level 2 hospitals ama level 3, unatibiwa unatoka bure, serikali inalipia. Haya, kuna ya pili ambayo unalazwa ambao unatakana ulipe mwaka mzima, na hii ingine ya terminal diseases. Kwa hivyo ningeomba kama waziri anakuja hapa ahakikishe hizi hospitali zimepata pesa ambazo wanaitisha, ambazo wametibu wagonjwa kila mwezi, na hiyo huduma itaweza kunawili. Na kwa hivyo si tungeomba ushirikiano, na tukishirikiana hii maneno ingine haitakuwa na noma.
Naam, asante sana. Nikizungumza na wewe kama kijana, ukizungumza kwa niaba ya vijana katika kaunti hii, unadhani ugatuzi wa jiji hili la Nakuru limeweza kuwawezesha vijana ipasavyo?
Mimi kwanza nianze na jina, naitwa MC Wanyoro, the top MC. Na mimi sioni kitu kaunti inatusaidia. Leo hii hapa niko na marking scheme ya Governor Susan Kihika, kwa sababu hii mambo ni yake, ni yeye alikuwa ameandika, so I have to mark tuone, si ni kweli? Tuanzie na hiyo penye ndugu yangu amefikia kuhusu health. Alisema ati develop the Nakuru Medicare card in partnership with the National Hospital Insurance Fund that will initially cater for all above 60 year old of age get free medical in all the county public medical facilities. Hiyo ni ujinga, hiyo ni uongo kwa sababu
Usitumie lugha ya matusi tafadhali.
Okay, sawa sawa, lakini ni uongo sababu kwa hiyo miaka 3 hakuna mtu hata kwa hii PGH hii tutafutie mtu mmoja hivi mwenye ako above 60 years of age amefanya nini? Ametibiwa nini? For free. Akasema upgrade Naivasha Hospital into level 5 facility. Ensure that sub-county has a level 4 facility. That's a lie. Hajafanya miaka ngapi? Miaka 3. Hiyo ni mambo tu ya health. And I want to deal with three things. Yes? Haya, tuende ingine. Akasema I will develop and implement an automated drug management system in the hospital and dispensary to track distribution and abuse and ensure that we do not have shortage of any of the facility. Hata saa hii madawa kwa hizi hospitali zetu zote madawa hakuna.
Hakuna. Tukiingia kwa hii mambo ingine ya SHA na SHIF na SHU na SHI na SHA, hakuna kitu inafanya. Waliondoa Linda Mama, si ndio? Ndio maana pia yeye mwenyewe hawezi kuzalia hapa, lazima anaenda USA kwa sababu anajua hapa ni mashida tu.
Na suala la afya tushalizungumzia, pengine tathmini ya vijana katika jiji hili ni gani?
Ndipo hapo tuko sasa. Tukiingia kwa mambo ya youth, alikuwa amesema kwa manifesto yake 2022 kwamba he will allocate jobs opportunity to the young men. Amefanya hivyo? Hakuna kitu amefanya. Saizi
Si mwezi mmoja umepita, gavana aliweza kuzindua fedha za biashara kwa vijana na makundi. Unadhani hilo halitoshi?
In 2022 alikuwa amemention on about 1 billion yenye tutakuwa tukipata ya loan and credits hawa kwa bodaboda, mama mboga na vijana, si ni kweli? From 2022 up to now, kwani hiyo miaka 3 nini alikuwa anafanya? Na hata saa hizi vile ameisema hatuwezi amini. Juu hivyo tu ndivyo alisema 2022 na hajafanya.
Naam, asante sana. Kwa niaba ya wafanyabiashara katika jiji hili, unadhani wafanyabiashara wa kaunti ya Nakuru wanafaidika na ugatuzi?
Asanteni sana. Mimi kwa jina yangu ni John Mr. Shakua, mfanyi biashara, muuzaji wa kofia hapa jijini Nakuru. Kitu ambaye ningetaka kusema upande wa biashara, upande huo hujamalika vizuri. Juu tukiangalia kama upande wa sekta ya matatu, wakati gavana aliyekuwa Gavana Lee alikuwa amepanga vizuri hapa Nakuru town, ndivyo akafanya stage zikuwe zimetambaa, lakini sasa hivi unapata gari zote zimesanyishwa mahali pamoja. Sasa unapata ndani ya Nakuru town hakuna biashara yote ambayo inaendelea, wizi ndio mingi juu watu wako very congested. Sasa venye kungekuwa ile mpango ambaye Lee alikuwa naye kutengeneza Kingdom Seekers yuko stage, afanye hiyo stage ya Kingdom Seekers ikuwe ni magari za kuenda mbali, hiyo plan ilikuwa mzuri, lakini venye tunaona hata hiyo stage haijengwi saa hii, tunaona upande wa biashara haiendi mzuri. Kitu ya pili pia nikitaka kusema upande wa maendeleo, tuseme kama hii Afraha Stadium yetu ambaye ilianzishiwa pale kitu kama miaka kama 6 inaelekea kuisha. Hiyo stadium imesimama, na kama ingekuwa ni Mr. Gavana ambaye alikuwa hiyo alikuwa ameplan baada ya mwaka ingine 2 akuwe amemaliza. Tukiingia upande wa stima, stima ni sawa sawa, barabarani ameweka stima, tunafurahia wakati watu wanaenda usiku, tunashukuru hiyo na alipe azidi kulipa hiyo security light. Tukiingia tena upande wa barabara, kuna barabara nyingine ambayo ilitengenezwa hapa ya kuteremka saidi za Mawanga. Hiyo barabara yes ilitengenezwa, lakini ni bad quality. Hiyo barabara unapata inatengenezwa baada ya kukaa, baada ya kumaliza hata miezi kama 3 already barabara inarudi vile vile. Kuna barabara nyingine hapa ya kwenda saidi za Mutaita na huko, hiyo barabara naye ilikuwa barabara mzuri sana, lakini serikali inapata pesa mingi pale sana pale saidi za Mzee Wanyama, magari zote zinaenda pande hiyo kuchukua mchanga, lakini zimeharibu hiyo barabara kabisa. Sasa ndivyo nilikuwa nataka kumwambia gavana wetu, hiyo barabara juu inaingiza pesa mingi sana katika jiji yetu ya Nakuru. Hiyo barabara ni vizuri kama ingewezekana hiyo barabara yetu ifanyiwe repair na ifanyiwe repair na njia ambayo inastahili. Inakuwa tatizo kubwa sana wakati wafanyi biashara wanaweza kuwa wana invest Nakuru, lakini pesa ambayo inafaa itutengenezea hapa Nakuru, unapata hiyo pesa haitusaidii. Huku town kwenyewe sasa, karibu ukitembea kila mahali unapata barabara imeharibika kila mahali, huko stage hata kama ilikuwa imetengenezwa baada ya miezi kama 5 tena si stage. Sasa hiyo ningemuomba sana, hata kama pesa ndio inakuwa kidogo, watengeneze kazi ikuwe mzuri. Wenye wanafanya naye contract pia, watu ambao wanapatiwa contract wawache hiyo tamaa ya kutaka kukula pesa mingi, wakule pesa kidogo, lakini pesa ile mingi ikue kwa kununua quality ambayo inatakikana.
Naam, asante sana. Asante sana. Nikisonga, umesikia wamezungumzia swala la afya katika kaunti hii. Vile vile wewe kama kiongozi wa watu wanaoishi na uatilifu ama ulemavu, pengine unadhani mmewezeshwa ipasavyo na kaunti ya Nakuru?
Naam, kuna ile ambayo tunaita licensing waiver, business waiver, business licensing waiver.
Walemavu huwa tumeangaliwa vizuri na Bi Governor, Bi Susan Kihika ambaye ni gavana wetu hapa. Walakini huwa tunaomba zaidi kulingana na katiba ambayo imewekwa 2010, walemavu wanafaa kuwa na 5% ya nafasi za kazi na vile vile nafasi za zabuni zinazotolewa na serikali ya kaunti. Kwa hivyo hapo tunaona bado kuna mwanya, ijapokuwa huwa narudisha mzigo kwetu ya kwamba sisi huwa hatutumii maombi ya kuzipata zile nafasi. Kwa hivyo tunaomba kuna wale ambao wametuma maombi hayo wazingatie wakati wanapo wapatia nafasi za kazi. Nimesikia lawama kuhusu manifesto ya gavana ilivyokuwa kwa sekta ya afya, lakini ningependa kuwajuza ya kwamba kuna ile manifesto ambayo kila aliyekuwa akiwania kiti alikuwa nayo, lakini baada ya kufanya vikao katika vitogoji, katika wodi, walifanya mawasiliano na wale wenye wodi, wale ambao ni stakeholders wa pale mashinani, na kuhakikisha kwamba wamewiana ile manifesto ya gavana na jinsi ambavyo ule mpango wa maendeleo wa kaunti ulivyokuwa. Kwa hivyo akaja kufahamu ya kwamba kuna yale maendeleo ambayo yalikuwa yamesukumwa na gavana aliyekuwa hapo awali, haswa majengo yaliyokuwa yameweza kuwekwa yaliyowakilisha zile dispensaries zetu ambazo ilikuwa ni mjengo tu umemalizika ndio, lakini hakuna vifaa na hakuna wafanyikazi. Kumbuka kila mpita njia huwa anaona mjengo, lakini mle ndani huwa haangalii ni akina nani wanaofanya kazi pale, wanalipwa kila mwezi kwa miaka ambao wameweka katika ile kandarasi yao, na vile vile kuna huduma, kuna vifaa ambavyo vimewekwa pale ili ile dispensary iwe inapatiana taratibu zake kwa wananchi. Kwa hivyo ni vyema kufahamu ya kwamba alizingatia kwanza kumaliza yale maendeleo ya kiafya yaliyokuwa yamefanywa na watangulizi wake, na vile vile akasukuma mambo ya dispensaries kuhakikisha kwamba hakuna dispensary hata moja zilizobaki bila utendaji kazi wakati wa Kinuthia Mbugua na wakati wa Lee Kinyanjui wakiwa magavana. Zote kwa sasa hivi zimemalizwa na vimewekwa vifaa, na ushuhuda huo unaweza tolewa na wananchi katika kila wodi ambapo kulikuwa kumejengwa zahanati. Huo ushuhuda wanaweza utoa wenyewe. Nikirejelea jambo la maji vile vile, ndugu yangu, kuna jambo ambalo sikuliguzia. Kaunti ya Nakuru imefanya jitihada na kuhakikisha kwamba watapunguza jinsi ambavyo watakuwa wakipata maji. Ule mgao wa pesa ambao utakuwa ukitumika kutafuta maji utapungua. Kwa sababu gani? Tayari wameprocure rig machine ambayo itakuwa ikizunguka kila kaunti kulingana na maombi yatakayokuwa yakitumwa na mwananchi kupitia mwakilishi wake katika bunge letu la assembly. Kwa hivyo mambo ya ugatuzi katika kila hali, kuwe na mianya ndio, kuwe na mapengo ambayo yanafaa kuzimbwa ndio, lakini tufurahie sana mambo ya ugatuzi kwa sababu tumeona serikali ya kitaifa ikiumbishwa na siasa, lakini ule myumbo wa siasa wa serikali kuu haujaweza kugatuliwa. Kwa hivyo tunaendelea kubaki imara chini ya uongozi.
Na mtakuwa nampatia kila mmoja wenu dakika moja aweze kuniambia pengine serikali ya kaunti ya Nakuru ifanye nini na anaipatia asilimia ngapi katika utendakazi wake. Nikianza na wewe dakika moja.
Naam, asilimia ambayo naweza mpatia Bi Susan Kihika katika mwaka wake wa tatu sasa wa uongozi, nitampatia 69, 69%. Kwa sababu gani niseme hivyo? Nimefuatilia sana utendaji kazi wake kwa sekta ya maji, sekta ya elimu, haswa ambapo tumeona ile school feeding program for the first time imekuwa actualized na imekuwa dispersed, catering, taking care of all our ECD learners. Na vile vile ameintroduce jambo la jiko. Kumbuka hapo awali tulikuwa tunajenga tu mashule ya ECD, madarasa ya ECD. Sasa hivi kila ECD katika kila wodi kulingana na mapendekezo ambayo yamefanywa na raia kupitia wale wawakilishi wao wa wodi, ameanza kujenga zile jiko kitchens kwa hizo mashule. Kwa hivyo nimeona kulingana na manifesto aliyokuwa nayo na vile vile jinsi ambavyo anapambana na ule mpango uliofanywa kati yake na wananchi katika CIDP ya kaunti yetu ya Nakuru, nampatia 68 juu ya 100.
Naam, asante sana. Uongozi wa jiji hili la Nakuru unaupatia asilimia ngapi na ni kwa nini?
Kwangu mimi naweza sema 50, lakini kiguzia mambo yenye inafaa kufanywa, kuna mambo mingi sana. Kaunti wajue, viongozi wajue hizi bajeti ambazo wanazotengeneza. Sisi huingia kwa mitandao na tunaangalia kila kitu.
Na waende waangalie tena, siwezi kutaja mambo zingine hapa, lakini waangalie hizo bajeti ambazo wanaofanya katika assembly na katika executive. Na ningeomba hasa suala la vijana liweze kuangaziwa vizuri sana, na hili linahusisha hata wazazi wenyewe, sababu nafasi za ajira ziko chini. Ukiangalia kaunti nyingine kama Murang'a, unaona kuna zile program ambazo ni za youth service. Kwa hivyo ningeomba bajeti ya vijana ama ambao hawana kazi iweze kuongezwa, waweze kuweka pesa ambazo zitaleta ajira, hata kama ni kazi mtaani, empowerment na kila kitu, ili hizi lalama ambazo zinazotokea, si ati vijana hawajaongea na hawana viongozi, washatoa sauti na wanasema wanaona ikikuliwa pale, sahani iko na mlo lakini hiwafiki, lakini waona sahani kinaoshwa kimekuliwa, lakini wenyewe wako njaa. Hiyo ndizo lalama ambazo ziko. Na hiyo ingine mambo ya biashara, ningeomba vikundi zote ziweze kuhusishwa. Mambo ya health, ningeomba kila sub county hospital ama dispensary iweze kuwekwa dawa kila mahali. Ikiwa hospitali za private zinaweza kuitisha pesa kwa SHA wakishatibu watu, mbona wao nao si investment waweke dawa katika hizi hospitali alafu waweze kuclaim kwa SHA.
Naam, asante sana. Asilimia ngapi unaipatia kaunti ya Nakuru? Umekuwa na manifesto yako ambayo alihitaja Susan Kihika kabla ya kuingia uongozini. Kwa miaka hii mitatu ambayo amekuwa kwenye madaraka, unampa asilimia ngapi?
Kwa serikali ya county kuna vitu tatu mimi nitaangalia ndio nimpe percentage. Kitu ya kwanza, health inafaa kuwa free, education inafaa kuwa free and security inafaa kuwa free. They are the three things that every government should offer for free to its citizen. Na nikiangalia mambo ya health iko na shida. Nikiangalia mambo ya security tuko na shida. Nikiangalia mambo ya education tuko na shida kubwa kabisa. Kwa hivyo mimi kwa hii serikali ya county naweza ipe 15%. 15%.
Asilimia 15 peke yake.
15 peke yake. Kwa sababu tukiingia kwa health kuna mashida. They are like 95% ya vitu hawajasort. Tukiingia kwa mambo ya education like 90% hawajasort. Tukiingia kwa mambo za security there's like 90% hawajasort. So ni hii 10 na hii 10 na hii, it's like 15%. Kwa mambo ya kibiashara, license sasa hizi kuchukua license is very expensive. Hata kwa biashara kidogo tu kama ya salon ama kinyozi it's like 9,000 or 10,000. Sasa kijana kama mimi mwenye ndio najilelea, where will I get such like, and they had communicated that kwa mwanabiashara mwenye anaanzia atakuwa anaanza biashara for free, then biashara ikifika mahali hivi ndipo atafanya nini, atalipishwa, but it's not happening. So I can mi naona there is nothing that is working.
Naam, asante sana. Wewe kama mfanyibiashara, asilimia ngapi unaipatia jiji hili la Nakuru tangu uongozi wa Susan Kihika akiwa mamlakani? Pengine unaipatia asilimia ngapi?
Mimi upande wangu nikiwa John Ishakuwa, kulingana na experience ambayo niko nayo juu mimi natembeaga hii county na pia naenda county za nje nikifanya biashara. Kazi yangu ni hawking na mimi najivunia hiyo kazi. Susan governor hapa Nakuru naweza mpatia 40% na hiyo 40 ni juu ametengeneza, at least amefanya repairing za soko. Soko nikienda kila mahali naona kuna soko anatengeneza tengeneza hapo, already anapata kitu kama 30%. Tutoke sasa pia hapo tukuje upande wa stima, security, hiyo pia nimpatie 40%. Sasa hizi zingine ni zenye amenoa juu. Sasa tukiingia upande wa hiyo kumaliza project zenye zilikuwa pale mbele, saa hii mimi nikitembea kila mahali unapata mingi ni zenye zimesimama. Hii barabara amefail. Hii barabara ya kwenda side za Mutaita hiyo kwanza hapo hapo ako flat kabisa chini. Hii ya kwenda side za Moronyo huko pia hiyo barabara pia ni mbaya kabisa, hata ingawa tuna understand juu tunaona pia kwa TV ikisemekana ni pesa wajawekewa kwa counties, tuna understand. Sasa hiyo ndivyo maanake nimempatia 40 juu amejaribu na ile pesa kidogo amekuwa naye. Naona kama angekuwa amepatiwa pesa mingi zaidi ambaye inatakikana, the capital ambaye pesa ambaye inafaa azipate hapo, naona angekuwa amechapa almost kitu kama 70%. Lakini upande wa dawa kwa hospitalini hakuna.
Hiyo pia atuangalie sana. Wakenya wengi wanateseka, lakini si makosa yake. Serikali pale juu pesa ndio haitumi. Abarikiwe akifanya hivyo.
Naam, asante sana Kirobi. Yamekuwa ni mazungumzo ya takriban dakika kama 15 20 kutoka kwa wakazi wa jiji la Nakuru. Wamekuwa na mengi ya kusema kutoka katika suala la afya, vilevile suala la miundo msingi, maji pia wanalalamikia sana bei za maji na ada nyingine ambazo wanataja ama wanazitaka kaunti ya Nakuru kuweza kunyoosha. Vilevile wamezungumzia suala la bajeti, vilevile wakaweza kugusia manifesto ambayo aliweza kuidhinisha gavana wa sasa wa jiji hili Susan Kihika miaka 3 iliyopita, wakisema kuwa kuna baadhi ya mambo ambayo aliweza kuyataja katika manifesto hiyo, lakini kufikia sasa hayajaweza kutekelezwa. Hivyo basi umewasikia vilevile wakiweza kutoa asilimia zao za utendakazi katika kaunti hiyo. Wapo waliotoa asilimia 68, asilimia 50, asilimia 40 na hata mwingine kutoa asilimia 25. Vilevile kubadili nia yake na kusema kuwa ni asilimia 15 ya utendakazi katika jiji hili. Na basi mimi sitazungumza sana, manake washasema wakazi hawa wa jiji la Nakuru. Pengine niweze kurudishia kwako uendelee na mdahalo katika studio. Kirobi.
Naam, asante sana Mike Kialo ukiwa katika kaunti ya Nakuru kwa kusemezana na wakazi ambao wametoa asilimia ya utendakazi wa gavana.